Nataka tuombe kwa ajili ya taifa la Kenya.
Let us pray for Kenya.
Sawa sawa.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya taifa la nini?
Let us pray.
Hebu naomba uchukulie kinachoendelea Kenya kama cha kwako. Please. Naomba tu uchukulie hivyo.
Please take what is going on in Kenya as yours.
Please, kwa sababu we know tuna grace.
We have the
Naomba uchukulie kinachofanyika Kenya kwa mzigo.
Please take what is going on in Kenya with the Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Rais ametangaza tena siku 21 watu wakae ndani.
Yesterday, Kenya president have announced for 21 days again for people to be inside.
Ah? Kaongeza siku 21 watu wanafungiwa ndani. Watu hawaendi kumwabudu Mungu.
People, they don't go to worship God.
Hawana uhuru tena.
They have no again.
Nataka tuombe neema ya Kristo.
Let us pray for God's grace, for God to touch you.
Mungu akakuguse. Inua mkono wako juu.
Raise your hands.
Sema Bwana Yesu, sikia maombi tunayoomba.
Jesus, listen the prayer we are praying.
Kaliguse taifa la Kenya,
Go and touch the nation of Kenya.
wahurumie kwa mkono wako mwenyewe, sio mkono wa mwanadamu.
Please have mercy with your own hand, not a hand of the man.
Tunakusihi uinuke kwenye kiti cha rehema.
We ask you, God, raise in your chair of mercy, Lord.
Sema tena kwa sauti, uinuke kwenye kiti cha rehema.
God, raise in your chair of mercy.
Kama ushawahi, hebu naomba ushushe mkono wako chini.
Put your hands down.
Mtu ambaye alishawahi kukanyaga Kenya, nyanyua mkono wako juu. Ushawahi kukanyaga Kenya, nyanyua mkono wako juu.
If you have ever stand on the nation of Kenya, put your hands up.
Because kuna kitu naona kwenye katikati ya jiji la Nairobi.
I see something in Nairobi.
Ninaona kikao
I see a meeting of the devils in the middle of Nairobi.
cha mashetani katikati ya ule mji. Na ninataka nizitume nguvu za Mungu ikapindue.
And I want to send the power of God to go.
Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninaagiza nguvu
I send power
kwenye hii madhabahu iliyobeba damu ya Yesu
in that altar that is carrying the blood of Jesus.
ikaguse nchi katika ulimwengu wa roho kwa neema ulionipa
Go and touch that nation in the spiritual world with the grace you have given me
katika taifa la Kenya,
in the nation of Kenya,
kwa miguu yangu ambayo ishawahi kanyaga.
with my own hand that I have standing.
Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho na ninaachilia damu ya Yesu.
I travel in the world of spirits and I release the blood of Jesus.
Ninahukumu sheria ya ufalme wa giza iliyoko kwenye mji
I judge the law of the darkness kingdom that it is in the town, in the middle of Nairobi town right now.
katikati ya jiji la Nairobi sai kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that law they have sent right now, I rebuke it.
Hiyo sheria iliyopitishwa natengua, na ninaagiza damu ya Yesu
I command the blood of Jesus from now.
kuanzia dakika hii ikaguse nchi hii, malango ya neema ikafunguke, ili dunia nzima ijue kwamba wewe ni Mungu wa rehema.
Go and touch that country. The gates of grace to be open for all the world to know that you are the God of grace.
In Jesus name.
Jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Give Jesus praise.
Tunaamini tunachosema, tunaamini tuombavyo.
We believe what we have spoken. We believe as we pray, God has already done.
Bwana ameshatenda. Namuona nyoka amejitokeza kwenye mlango fulani, ameshuka chini, ameshindwa.
I see snake go down.
Na kwa maana hiyo mlango wa Kenya kwenda kanisani umefunguka.
It means now the gates of Kenya to go to churches now is open. Amen.
Sikiliza, ninaongea kama prophet, watafungua.
Listen. I speak as a prophet. They will open.
Watake wasitake, nimenena mbele ya madhabahu.
Whether they want or not, they will open the churches.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna watu wanadaiwa na mashetani.
There are people that,
Sawa eh? Na wakati mwingine ngoja niwaambie kitu, na Mungu asaidie tawala mbalimbali za dunia.
and the other team, let me tell something. And God help the governments of the world.
Muwe makini sana tunapoingia kwenye masuala ya utawala.
Be very careful.
Kilichokuwa kinaendelea Kenya, kwa sababu mimi nimeshatamka na mlango utafunguka, watu watamwabudu Mungu.
What's going on in Kenya? I have already spoken, and now the gates will open.
Imekuwaje hautajua, lakini nakwambia ukweli, watafunguka katika jina la Yesu.
You will never know how it will open, but it will open in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Kilichokuwa kinaendelea kwenye hiyo nchi ni kwamba kuna viongozi wanadaiwa damu.
What was going on in the Kenya? There are leaders that they are in loan of the blood.
Heri kumtumikia Mungu kuliko shetani.
It is those blessed to serve God more than the devil.
Na hatutapiga magoti chini ya shetani kwa jina la Yesu.
And you will never kneel down for devil in the name of Jesus.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Leo ni siku yetu nzuri na naamini ni siku ya baraka kwako.
Today is a very good day.
Nafurahi kwa sababu nimeona Kenya imefunguliwa.
I am happy because I see Kenya now is open.
Na utashangaa kwa sababu hiyo haihusiani na mamlaka yoyote ya dunia, inahusiana na mamlaka ya Mungu.
And you'll be surprised because that is not concerning any government, but it is concerned with the God servant.
Na ndio ijulikane kwamba mtumishi wa Mungu anaweza kupita popote. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako.
Thank you, Jesus, because of your